Hali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na taarifa ya kijana ambaye alichoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kuipigia kelele na kuipazia sauti kubwa zaidi aweze kupatikana mara baada ya kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Unakumbuka sisi kama Baharia TV tulikuletea hii habari licha ya kwamba tulienda hadi kule ambako alikuwa anaishi, tukaangalia, tukakuletea matukio yote, namna ambavyo baba yake aliweza kuzungumza, halikadhalika pia maeneo ambayo alikuwa anafanyia kazi zake, na tukakuonyesha miradi ya huyu kijana Shadrack Chaula, namna ambavyo amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao amekuwa akijituma. Lakini pia tukakuletea taarifa kuhusiana na shangazi yake alivyokuwa anaweza kumzungumzia Shadrack, namna ambavyo amekuwa ni kijana ambaye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni vijana ambao hawana tabia za ajabu ajabu. Lakini pia tukakuletea taarifa kuhusiana na moja kati ya kiongozi mwenyekiti akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Halikadhalika pia tukawa tumezungumza pia na wadau mbalimbali wakieleza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea licha ya kwamba wameishi naye na ilikuwa namna gani waliweza kuishi naye. Sasa moja kati ya taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja zikimuonyesha Shadrack Chaula kwamba ameweza kufariki. Ikumbuke kwamba hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakishangaa kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Sasa baba mzazi wa Shadrack Chaula tumezungumza naye hapa, utamsikia kwa uzuri kabisa namna ambavyo amekuwa akilizungumzia hilo sakata ambalo limekuwa likiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiwa anatoa maoni yake ni kwa namna gani basi ameweza kusikitishwa na kuumizwa hivi. Lakini pia babake Shadrack ana lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea huko mitandaoni. Sasa basi, kauli ya babake Shadrack, na nitakusomea jumbe fupi hapa za baadhi ya watu namna ambavyo ameipokea hiyo. Kauli ya babake Shadrack, yeye amesema kwamba nimepigiwa simu nyingi sana na watu wakiniuliza kama mwanangu Shadrack amefariki kweli, kwani wanaona taarifa za kifo kwenye mitandao. Mimi baba yake naumia zaidi, kwani mwanangu tangu alipotekwa sina bahati yake, sina habari yake na wala sijui yupo wapi na hali gani. Kama amefariki naomba maiti nimzike mwanangu. Hayo ni maneno ya babake mzazi wa Shadrack mara baada ya kuonekana kwamba amesikitishwa na hizi taarifa ambazo zinasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na taarifa ambazo kila mtu anatamani kuweza kuzifahamu. Je, amepatikana au ni la? Sasa basi, nikusomee jumbe fupi za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yake, halafu baada ya hapo nienda moja kwa moja kwa ajili ya kuweza umsikie babake na Shadrack namna ambavyo amekuwa akizungumza. Mtu wa kwanza sema damu ya Yesu Kristo ikulinde huko uliko Shadrack. Mwingine sema mkinga huyu kama kweli ametekwa, waliomteka wakae mkao wa kula. Mwingine anasema wanaona taarifa za msiba kwenye mtandaoni kivipi yani? Msiba upo sehemu nyingine au wapi? Mwingine anasema endeleeni kumchangia kwenye kudharau wengine na kuwakejeli na kuwakashifu viongozi. Mnashindwa kumfundisha dogo alichofanya ni ujinga ambao anatakiwa apigwe vita, nyie ndo kwanza mnahamasisha hayo mambo. Akawa amewatagi hapo Chadema. Mwingine anasema umaskini mieyusho. Mwingine anasema sasa simuulize huyo anayemwambia kuwa ameona wapi ampeleke. Mwingine anasema mbona angekuwa amefariki si bora angeletewa hata maiti yake. Mwingine anasema kwani walimchangia halafu wakamwacha? Da, walifanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo milioni 5 ilienda na mtu akaenda. Mwingine anasema inauma sana Tanzania baba ambavyo wanalalamika kuhusu manai hivi, hata huruma kweli hakuna. Mwingine anasema kama mzazi inauma sana. Mwingine anasema rais angetoa kauli yoyote juu ya hili swala, kijana kweli aliyekosea amekosea, tunaomba umsamehe rais. Mwingine anasema da, mwenye watoto nadhani hawawezi kamwe kuona huyu mzee namna ambavyo anaumia. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu chukizwa na udhaimu namna ambavyo umekuwa ukiendelea. Mwingine anasema mwache kama amekufa basi watuonyeshe ni kwa namna gani basi. Mwingine anasema mbona yule aliyetoka kauli ya kijana akamatwe safari hii hajatoa kauli yoyote ile. Mwingine anasema Mateso yanazidi kuendelea kwa huyo kijana, kwa hiyo wenda Mungu tu ataweza kuturudishia. Mwingine anasema kwa nini wakati wewe unamkana na kuona vijana walio sasa hawafai, kwa nini umeendelea pia? Mwingine anasema picha inavyochomwa alitangaza masaa 24 atapatikana. Sasa hii inahitajika kuweza kuona ni kwa namna gani basi anapatikana. Mwingine anasema ulienda kujipa kwa CCM kama unavyojipa wewe. Mwingine anasema da, naomba kuuliza alipoachiwa huru hakufika nyumbani au ilikuwaje? Mwingine anasema bado mna imani na hii serikali inayotaka kuwa hivi. Mwingine anasema hivi hii nchi ya kwao au vipi? Mbona rais wa Tanzania tunaona hazungumzii kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Tunaomba aweze kuzungumza ili kumpata huyu kijana. Mwingine anasema maneno ya uchungu sana haya, maumivu yamekuwa ni makubwa sana kwa babake Shadrack. Mwingine anasema aende ofisi za CCM alikoomba msamaha, yeye hajui mkutano wa CCM sio ya kuisogelea. Mwingine anasema huyu mzee anahitajika kuweza kusaidiwa jamani. Mwingine anasema tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mtaa. Mistake kuletea habari za kugushi hatuzihitaji. Muda mwingine wa kulalamika kama taifa ifike mahala iwe mwisho, kwani wanasiasa wanalalamika, wamachinga wanalalamika, wafanyabiashara wanalalamika, wafugaji wanalalamika, Wamasai wanalalamika, halafu nchi yetu wote sasa hii inatosha. Hayo ni baadhi ya maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV, na kuletea taarifa hii, lakini pia ni kuonyesha namna ambavyo babake na Shadrack amekuwa akiweza kuzungumzia kuhusiana na hili tukio ambalo limeweza kutokea. Babake Shadrack huyu hapa.
Nilimpigia afisa upelelezi wa wilaya akasema hana taarifa zozote. Ni kwamba hata polisi yenyewe ingekuwa ina taarifa basi ingenijulisha. Kama hainijulishi basi wanajua wao. Ndiyo maana yake, ndio hilo. Anaendelea kufuatilia kwa dondo dondo ambazo wananiambia hapa na pale. Sasa wengine wanasema mara sijui alipatikana Tukuyu sijui, alafu lakini sasa sio mwenyewe, sasa sielewi. Ila mimi kwa mpelelezi yule wa wilaya nilikwisha mpigia simu akasema wao hawana taarifa hizo, wala kituo cha polisi hakina taarifa hizo. Kwa kweli kuamini siwezi nikawa na 100% kwa sababu sielewi kinachoendelea huko aliko, amenyongwa, ametupwa wapi au vipi au vipi. Maana ningekuwa na taarifa hizo basi ningekuwa tayari nafanya maandalizi ya maziko. Sasa sielewi hata wapi ametupwa au wapi wamemuokota au wapi wamemuona. Ni kweli niwahi kuongea hivyo kwamba unajua pale unavyokuta kitu chako hata kama ni kibovu kimekwisha haribiwa, basi unakuwa unalizika, lakini kulikoni kutoridhika sasa kwamba mtoto yuko wapi. Tunakaa kwamba tuendelee kuiomba serikali na Watanzania na kuendelea kuchunguza kwamba ni watu gani walimchukua na ni kwa sababu gani, lengo lilikuwa ni lipi. Kwa kweli tumekuwa sintofahamu. Nashukuru, mimi nawaambia tu Watanzania wanipe ushirikiano popote pale, hata kama wanamkuta waniambie tu kwamba yuko sehemu fulani au yuko anashikiliwa na sehemu fulani, mtoto wangu mimi niweze kumuona. Ni kweli kabisa kama nilivyoongea kwamba yani awe hai au amekufa, basi mimi nitambue kwamba nimezika mtoto wangu.
Watu walikuja kunitaarifu kwamba kijana wako amechukuliwa ghafla na gari isiyojulikana. Na sisi hata namba za gari tukashindwa kuziratibu. Alafu na kuna wengine wanasema gari kwanza ilikuwa haina hata plate number. Kwa kweli mimi hilo linanikwaza mpaka saizi.
Baada ya taarifa hizo kuzipokea, ulichukua hatua gani?
Nikaondoka kwanza, tukakutana na mwenyekiti wangu wa kijiji akanieleza. Alivyonieleza akasema hivi, nenda katoe kituoni taarifa hizo. Ndipo nikafika kituoni polisi Kiwira, kituo cha jirani tu cha Kiwira hapo. Nikatoa taarifa zile, nikaripoti. Alafu polisi pale wakawa wana mawasiliano na makao makuu ya wilaya.
Walivyofika pale wakaripoti. Siku ya pili yake mimi nikaitwa kwenda kutoa maelekezo halisi, nikiwa mimi na mzazi wake pamoja na mjomba wake, wote tukawa tumeandikisha kupitia ofisi ya upelelezi ya wilaya. Basi pale tukaandikisha tumeandikisha kwamba tukio lenyewe ndio liko hivyo. Sasa ni tukio ambalo linakuja ambalo sintofahamu. Kijana wangu kweli ni kwamba kweli alikuwa na tuhuma ambao Watanzania walimchangia milioni 5 kwamba atoke. Sasa leo tena nakuja nakamatwa. Mimi kwa kweli, mimi sio mimi tu, mimi, familia, ndugu, jamaa wote tunaumwa na machungu kama hayo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.